Mimi naitwa Meja Jenerali Alfred Fabian Kapinga, ni mkuu wa operesheni na mafunzo jeshini. Leo tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2019 tuko mahali hapa rasmi kwa ajili ya kuaga vijana wetu ambao wanakwenda katika jukumu la ulinzi wa amani nchini Sudan katika jimbo la Darfur. Na jambo hili limekuwa ni zuri kwa sababu moja, ni kwa mara ya kwanza toka tumeanza operesheni za Umoja wa Mataifa karibu miaka 12 iliyopita. Leo kwa mara ya kwanza tunatumia nyenzo zetu za nyumbani. Wanatumia ndege yetu ya nyumbani, ndege Air Tanzania, kwa ajili ya kuwapeleka vijana wetu katika Umoja wa Mataifa. Jambo hili si tu kwamba linaongeza morali kwa askari, bali pia linaongeza kujiamini. Maana askari akipelekwa vitani na chombo chake cha nyumbani anajua kwamba anajaliwa. Miaka yote kwa tunatumia mashirika mengine ya nje kuwapeleka, hujuni inafanyika, lakini leo kwa mara ya kwanza chombo cha nyumbani kinapeleka katika operation za ulinzi wa amani. Hili ni jambo zuri la kujivunia. Na umekuwa ni mwaka mzuri kwa sababu licha ya vijana hawa leo kutumia ndege ya Tanzania, mwaka huu pia tumefanikiwa kutumia ndege zetu za jeshi kuwapeleka katika ulinzi wa amani. Kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari kwamba tuna vikosi vya ulinzi wa amani katika nchi za Sudan, tuna vikosi Lebanon, tuna vikosi Jamhuri ya Afrika ya Kati na tuna vikosi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maeneo yote haya tulikuwa tunatumia ndege za wenzetu nchi za nje, lakini toka sasa tutatumia ndege zetu za jeshi na ndege zetu za nyumbani, shirika la ndege la Tanzania. Hawa wanaopelekwa kuna wengine itarudi nao. Kwa hiyo ni maliviano yanafanyika. Tunapeleka hawa kwenda kuwalivu wenzao ambao wamemaliza muda wao wa ulinzi wa amani katika jimbo la Darfur nchini Sudan. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mpaka sasa limeshafanya kazi kubwa na ni moja ya majeshi yanayoheshimika duniani kwa ajili ya shughuli za ulinzi wa amani. Ndio maana kila siku tumekuwa tunazidi kupewa majukumu zaidi, kwa sababu ni jeshi zuri, jeshi lenye nidhamu, jeshi linalojiamini, jeshi lenye watu mahiri.
Kanali Kayage, ndio mkuu wa kikosi hiki cha ulinzi wa amani ambacho kinaenda kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani katika jimbo la Darfur nchini Sudan. Kwa niaba ya maafisa na askari wa kikosi changu, tunashukuru serikali yetu na uongozi wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa kuamua kikosi hiki kiweze kusafiri kwenda kwenye jukumu la ulinzi wa amani Darfur, na inaweka historia kuwa kikosi cha kwanza kusafirishwa na ndege zetu za Air Tanzania. Tunajisikia faraja na inaipa heshima nchi yetu na jeshi letu katika kutekeleza jukumu hili. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.